Baba, kama nilivyokuambia, mwali umepata.
Sawa sawa.
Tena mwali ninavyokuambia, mwali haswa. Mwali hajui kugombana na mtu huyo. Mwali huyo hajui kusemezana na mtu. Yeye muda wote yuko ndani.
Mashallah.
Na kama unanunua kitu kiko kwenye box, basi unakikuta kiko sealed.
Mimi mama niseme kitu kimoja. Kwanza naona kama nina bahati kwa sababu watu wa aina hiyo sasa hivi ni wachache sana kuwapata.
Sana.
Kwa hiyo kama kweli ni hivyo mamangu, da. Mimi nasema tu kwamba nashukuru sana Mungu.
Mungu kakubariki.
Kanibariki sana jamani. Da.
Kwanza baba, hebu nisamee kwanza, maana kuna maswali kama machache nataka nikuulize. Hivi babangu, umeoa?
Mimi mamangu bwana sijawahi kuoa katika maisha yangu. Yaani yako ndio itakuwa ndoa yangu ya kwanza kabisa.
Afadhali, sinajua tena sasa hivi watu wake wawili, watatu, wanne, kwa hiyo tunauliza kabisa. Haya, vipi sijui labda shughuli yako, kazi?
Kwenye kazi mimi bwana nasimamia mali za mjomba wangu. Na mjomba wangu yeye anaishi Dubai, lakini ana malori haya, maskani ya nini, yale magari yanaenda Kongo, Rwanda, yapo zaidi ya 100.
We.
Mimi ndo nasimamia, ana magodown, viwanda. Kwa kuhusu hilo usijali, yani nashukuru Mungu mshahara wangu mzuri kabisa.
Mambo mbona mazuri baba. Kwa hiyo huko umejenga?
Nimejenga kibada sheli. Kuna sehemu wanaita block 16.
Sawa sawa. Hebu ngoja nikuitie basi wewe mwalimu mwenyewe muone.
Sawa.
Maana hapo kwa aibu aibu. Mwali. Mwali. Maana mwali amekuwa na adabu, maana mpaka kuitikia kazi. Piga magoti mwali wangu wewe.
Na.
Mwali ndo huyo. Kama unavyomuona aiba yake, aibu yake. Ndio alivyozoea hivyo, hajazoea waluwalu.
Yeah. Sasa sijui unaweza ukaniruhusu nimwangalie?
Babangu, hatuwezi kuacha mila na desturi zetu. Tumezikuta na tutaziacha. Hapa kumuona mwali paka bakshish. Una hata 10,000 hapo bwana, tumfunue mwali.
Yeah.
Bwana mambo haya.
Kwa naruhusiwa kumuona?
Ah, ruksa. Ruksa, hapo ruksa.
Bismillah.
Vipi?
Usizai.
Zai jina lake. Lakini ndo mwalimu mwenyewe Kigoli.
Zai kijue nongo hakuna sehemu jua unasema mwali mpole, sijui mstaarabu, hajui kunyonya. Huyu anaongea kila mtu anamjua huyu.
Huyu jamani, mbona mpole hivyo?
Huyu Zai bwana ana upole gani huyu Zai? Mimi namjua vizuri huyu.
Sawa kwa uza kwa sema Zai Zai, lakini ndo mwali Kigoli huyo. Wewe unamwona anaona hata aibu kuangalia usoni.
Nisikilize bwana, nisikilize bwana. Mimi sitaki tubishane makelele.
Fananisha bwana wewe.
Wewe Zai wewe, nimekufanyisha kitu gani? Wewe sio Zai kijue nongo wewe.
Baba.
Wewe dada umeongea naye kitu gani?
Bwana nimeongea naye kitu gani bwana, naye anataka kunivuruga mimi? Wewe unataka ndoa au unataka sijui kitu gani au?
Nakuvuruga vipi? Nyinyi mmeweka picha gani Facebook?
Sasa picha inakuhusu nini? Wewe wangapi wanafanya hivyo sasa?
Mama nipe langu bwana.
Ile picha yangu ya utoto imeweka.
Mimi hela sitoi.
Picha yako mtoto, nisikilize bwana. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu.
Ina maana mimi sikui.
Sina nyumba, sina nini, 10,000 yenyewe nimetafuta wiki mzima. Nipe 10,000 yangu.
Wewe dada umeniharibia, ni basi kuelewi.
Nikuharibie wapi mimi?
Wewe bwana uelewi nini picha iliyopostiwa sio wewe.
Aka bwana wewe tulicho wewe kwanza wewe unataka umuoe nani?
Mimi nataka hela yangu.
Hela mimi wala sitoi.
Mimi naomba
Wewe tuondoke, tunaambia
Aka.
uondoke na nani?
Nenda naye.
ba wewe ushanifunua utajua na mwenye kama mkubwa mtoto utajua na huko.
Wewe ndo maana mnamtangaza Facebook olewi, huyu atamuona nani?
Wewe kwani sio mimi na kasoro na sura ya nyani mimi au ya ng'ombe?
Ndio nashangaa.
Dada kwani mume wangu ana matatizo gani?
Mume wako nani?
Nashangaa. Hebu muulize vizuri, mimi naona simuelewi.
Mume wangu una matatizo gani? Umenifaa tuondoke.
Bwana nyinyi. Oa sikiliza, msijitoe fahamu. Nipeni hela. Nipeni hela yangu niondoke.
Bana mume wangu, dada mimi nipe mzigo wangu ndugu zangu na mume wangu.
Bwana sikiliza, ngoje bwana,
Ngoja nikakuchukulia mizigo yako.
Dada mbona kama anataka kunipiga?
Usiandikie mate.
Ndio nashangaa anatoa bastola. Chuma nenda naye.
Hivi hebu angalia hii picha. Unafanana hata pua hapo wewe.
So hii pua sizai kabisa huyu.
Mimi huyo, picha yangu utoto hiyo.
Utoto wapi bwana?
Ah.
Watu wakikuwa wanabadilika kidogo.
Alafu huyo ajui mwenzake amekuta hapa siku mbili hizi eh.
Mmoja mshangaa.
Bwana tuondoke Zanzibar. Mimi dada mimi dada naomba vilago vyangu, sitaki kurudi hapa nyumbani tena.
Wewe bwana, hebu sogea huko bwana ndo. Vilago gani?
Ndio mie huyo, au ni dada.
Wewe mnafanyeni utapeli.
We baba huyu baba anakuelekea sasa.
Wewe usiniambie habari kama hiyo. Wewe baba nimekuheshimu. Unakuelekea kubaya.
He.
Tumebeba heshima yako tumechoka.
Shauri yako.
Heshima gani bwana mnafanya?
Wewe unafikiri mimi naolewa na nani? Naolewa na nani?
Nipeni 10,000 yangu bwana.
Tulipokuwa tunachat mimi na wewe.
Wewe 10,000 haturudishi na mwali ndio huyu unaondoka naye.
Ah, hiyo hakuna hiyo. Tuondoke mume wangu.
Ah, msome.
Wewe ngoja akakuchukulia mizigo yako mimi asituletee mambo meusi hapa. Wewe umefuata mwali hapa, umefuata kitu gani? Mwali ndio huyo.
Dada mbona ananinyali?
Wewe tulia hapo hapo nakuletea mizigo yako, akunyali anakujua.
Unaondoka akinipiga kichwa mimi huyu.
Mimi ndo hata sijali.
Wewe bora tu ukubali sababu mimi nafanya kazi. Mimi mdomo wangu mpaka mtu anichokoze. Lakini kija nyumbani kwako mimi mtiifu na heshima zangu. Hebu tuone imani yako.
Ah, nisikiliza bwana. Mimi nipo kazi ile 10,000 nikosa, lakini sio kuondoka nayo. Wewe unaondoka nayo, mimi nakupeleka.
Huko huko Zanzibar.
Hivi kwa mimi nikakutambulisha kwetu wewe?
We! Unguza makali ya maneno. Kwani unavyoongea unanipandisha zangu sukari.
Kwani ile vile viatu uliweka humu?
Yote hilo dome ndo kanalo hilo.
Uliweka humu vile viatu? Hebu subiri kwanza.
Ila no.
Bado lile nani shakati kaja, subiri.
Kwa hiyo umenikubali.
Nikukubali wapi bwana, nikukubali wapi?
We kaka, we kaka, wewe kaka, we kumbe unijui mimi akili zangu eh. Sasa leo ndo nataka nikuoneshe kwamba mimi hilo jina ulitaja za Kijiwe Nongwa hujakosea, umeongea kutoka moyoni. Kwani wewe kaka una nini? Cha maana mpaka mimi kuniumbua wewe kwa kipi hasa? Hapa utake usitake, mimi Zanzibar naenda maana nilikuwa na kiwaza kile kisiwa nafikaje. Wewe usina baba kama hiyo wewe.
Sasa kwani ndoa lazima? Mbona mnalazimisha ndoa?
Wewe hakuna haina kitu kama hicho.
Nisikilize bwana.
Wewe usina wewe usinisukume nagonja kutoto kudondoka.
Nyinyi kama mna njaa 10,000 hiyo hela chukueni, mimi sikutaki.
Aka wewe hapa uondoki. Unakwenda unaenda wapi? Wewe hapa unakwenda wapi?
Ah, kama nyinyi familia yenu mna shida.
Wewe tulia bwana we dada.
Nisikilize, wewe mmako nani?
Ondoke mimi.
Unaenda mimi wapi? Tumefunga ndoa mimi naye.
Wewe usininyali wewe, hapa tunaondoka wote. Maana yako mazuri.
Mwacha bwana.
Mimi nimeona tuondoke wote tu mdogo wangu.
Wa jamani.
Tusindikiza si akaenda kukula nyama bure huko.
Nisikilizeni bwana.
Ah, twende. Eh?
Mimi mwenyewe mnaponiona hapa maisha yangu magumu.
Dada hebu nibe tuondoke zetu.
Nipeni 10,000 yangu niondoke. Hiyo 10,000 nyingi sana kwangu hiyo.
Maisha yako magumu.
Eh.
Leo tena mko na maisha magumu.
Wewe tena. Eh?
Unanukia kurusumu, unapenda maisha magumu. Wewe usinitanie wewe.
Maisha magumu tena sasa hivi umekuwa una maisha magumu.
Wewe hapa utake usitake mimi ndo naondoka nyumbani kwako. Kwa hiyo nibaki hapa inakuwaje?
Sasa unaondokaje na mimi sasa?
Utajua wewe ndo mjifuzege.
Kama nani wako? Mimi nani wako?
Tabia kuangalia picha mnajua ndo watu leo umeingia chuo cha kike tunaondoka
Ehe.
Mimi nani wako mpaka ondoke na mimi?
wote. We mume wangu.
Huyu mme wako, mke
Mpaka lini?
Mume wangu.
wako, mpaka unanichanganya.
Huyu sio mposti Facebook sio huyu.
Na umetoa mali 10,000 mwenyewe kwa wewe mwenyewe umejichezesha mwenyewe shere.
Nyinyi mnaonekana kama mpo serious. Sasa kama nyinyi mna njaa na hiyo hela chukueni.
Tuondoke basi.
Bwana wewe.
Wewe umesema una majumba na magari wewe. Wewe usiniulize mdogo wangu mimi.
Ngoja. Sasa nyinyi mnamchukua huyu mnampeleka huko. Nani kafungisha ndoa hapa?
Wewe ulipokuja hapa utegemea hata kufungisha ndoa.
Wewe yani huko tukifika ndoa itapita.
Mimi nikuja kuona moja kwa mwana mchumba hapa.
Kwanza leo ndo mume wangu ndoa ishafunga tuondoke zetu.
Sikiliza, nyinyi mnaonekana mpo serious nyinyi.
Kawashe gari tuondoke.
Mimi sina sehemu ya kuwapeleka nyinyi.
Au sio yako mazima?
Ile gari sio ya kwangu ile.
Jamani, au chokola huyu.
Ah, wewe ya kwako hiyo. Ah, hiyo ya kwako.
Mimi na ile gari funguo iko wapi kama gari ya kwangu?
Kwa hiyo ulivyokuja hapa kutuchanganya, sio mara na gari, sio mara na nyumba, sio nini?
Nina funguo na
Kumbe huna lolote.
mimi nisikilize, mimi nimekaa nimeona mmeposti mtandaoni, mtoto ataka kuolewa, familia yenu si ina uwezo.
Sasa mimi mzee, hebu mpe kwanza limemba umri wangu.
Mimi nikaona za mentali.
Sasa sikiza nikwambie.
Mimi sio mzee wewe.
Alouza cheni bandia na yeye alipewa hela bandia, upo? Kama wewe ulikuwa unatudanganya una magari, una majumba, si una mavitu gani? Kwa hiyo na sisi ndio hivyo.
Upo?
Ubaya ubwela alisema watu.
Au sio?
Habari ndio hiyo.
Basi sawa, janja nyinyi.
10,000 yako pati.
Kuleni 10,000 tuone mjenge kwa 10,000.
Fanya uende tu.
Haina shida.
Nani wewe kanichukulia nyama pale machinjioni, nimemwambia vipande akupe 6.
Hapa ndo umejiloga.
Ah, uipate kwa hela hapa uitoe. Hey!
Awe dada.
Halo! Nini?
Wewe dada umempa sumu yule mimi nisiolewe.
Usinichanganye. Mie tena.
Haki ya Mungu mimi nakwambia kwa sababu haiwezekani mtu kaja kwa lengo moja ghafla tu abadilike kwa kuna mie mzee masi kunipicha. Wewe dada umempa sumu na hivi mimi kwenda Zanzibar.
Kwa hiyo mimi umekishakuwa mbaya tena kwako.
Ndio umeona mimi kwenda Zanzibar nitafaida dada yangu umenikosea.
Wewe usinichanganye na wewe.
Ndio maana ukampola 10,000 ili mimi nibaki hapa ndi chini kama samaki alooza eh. Dada yangu wewe kunifanyia hayo mie we.
Na naenda machinjioni nanunua nyama zangu ninakula vizuri.
Dada kunitendea hayo mie. Natafuta mchai kumchai naishi naye mwenyewe ndani.
Utajijua. Utajijua mwenyewe bwana, usinitie ubaya mie. Usitake nifungue mdomo wangu sasa sitaki.
Mimi sijapenda kabisa.
Hujapenda nini?
Uniharibia riziki. Mimi nimejua tu aki kukimpokea lazima hapo atakuwa hakuna ndoa.
Kuolewa mshenzi.
Mmenifukuzia Mwarabu wangu.
Umekaa mwenyewe unasubiri kuolewa. Mbona kuolewa? Ui.
Unanitia mbona nitia aibu mbele za watu? Ah, watu wengine bwana. Yule naye maani kaa kobe. Mwana mwali mwana mwali utampata nyumba hii.